Hiyo dawa inakusaidia au bado unahitaji kufanya vipimo vikubwa hadi kwenye mbavu?
Sasa hiyo dawa inanisaidia kupoza maumivu tu, itabidi nirudi kupiga check up ili nijue mbavu inaendeleaje.
Ndio. Sawa. Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi cha watu, ni moja kati ya watu ambao alisimama mstari wa mbele kabisa kuhakikisha watu wote ambao wamekumbwa na janga hili wanapambaniwa kwa namna moja ama nyingine. Ni moja kati ya watu ambao aliwaagiza watu ambao wako chini yake akiwemo waziri mkuu, aliwaagiza mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Chalamila, wakapambana kwa namna moja ama nyingine mpaka tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na wewe ni mmoja kati ya watu ambao walinusurika. Neno moja la kumwambia rais wetu mpendwa.
Rais tunamshukuru, ametusaidia sana, ametupambania sana.
Ndio. Ndio.
Tunamshukuru.
Ndio.
Tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee
Kumpa miaka mingi na heri duniani.
kumpa miaka mingi na heri.
Sawa sawa. Vipi sasa baada ya kuwa umerudi hapa nyumbani, kuna watu labda ambao wameshafika kukupa pole?
Ndugu zangu washakuja, marafiki zangu wengine ambao wako mbalimbali washakuja kunipa pole.
Ndio.
Nawashukuru na wenyewe pia.
Wanavyokuja hapa nyumbani, wakianza kuhadithia namna ambavyo walipokea taarifa yako kwamba umeporomokewa na gorofa, umefunikwa na gorofa. Unaona ni watu ambao walikuwa wana matumaini au tayari walishapoteza matumaini wakajua pengine jamaa hatunaye tena?
Kwa sababu walikuja kunisalimia, walikuwa na matumaini pia ya kuniombea nitoke salama.
Ndio. Ndio.
Nawashukuru pia, huwezi jua mioyo ya mtu.
Sawa sawa.
Labda alikuwa anakuombea upone, mwingine anakuombea ufe. Kwa hiyo huwezi jua.
Na vipi sasa ukianza kuwaelezea ile hali iliyoko kule chini, unaona hisia zao au ile miitikio yao inakuwa vipi? Wanaonyesha kuumia au inakuwaje?
Wanaonesha kuumia, kwa maana ni watu ambao washakuja kunisalimia, wanaonesha kuumia pia.
Ndio.
Kwa maana ni watu ambao tulishazoeana nao wengine, wanaonesha kuumia.
Ndio. Sawa sawa. Sasa bana, nimekuwa na muda mzuri na wewe, umeweza kunielezea vitu vingi pengine ambavyo watu wengi hawakuvijua, walitamani wasikie kutoka kwenu endapo mkishapata nafuu, mkishapata afadhali. Na mimi nimefunga safari mpaka hapa nyumbani kwako kwa ajili ya kuweza kusikia yale yote ambayo umeweza kutuelezea kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilivyokuwa. Sasa kikubwa umesema una mpango wa kurudi hospitalini kufanya vipimo vikubwa, na tumesema kuna mategemeo, ni kitu ambacho sio rasmi, kuna mategemeo pengine mkalipwa fidia. Endapo labda sasa hamjalipwa fidia, mipango yako imekaa vipi? Uko tayari kurudi kwenye biashara au ndo unaacha kabisa?
Itabidi nijikongoje hivyo hivyo, nitaendelea na biashara yangu hata kama nitakuwa na hela kidogo, tafungua hivyo hivyo tena nianzishe upya.
Ndio. Unahisi kwa hali ulionayo utaendelea tena kumudu biashara ya kuuza simu au unaweza uka switch ukaenda kwenye biashara nyingine?
Kwa hiyo hali biashara ya simu natakiwa mtaji mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo hapo natakiwa ni kama wasipotupa hiyo fidia, inabidi tu switch kwenda kwenye biashara nyingine tena.
Ndio. Sawa sawa. Nimependa namna ambavyo bado una matumaini makubwa na biashara yako, pengine tunamuomba kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kubariki biashara zako utakazozianzisha, aweze kupokea mkono na aweze kurudi kama ambavyo ulikuwa mwanzo. Tunakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa moja kati ya kitu ambacho nilitaka nikuulize pia, mke wako kwenye upande wa biashara, kwa sababu alionekana kukupokea kwa bashasha baada ya kuwa umetoka chini, kwenye upande wa biashara alikuwa anakusupport au alikuwa anakupa mchango kwa namna gani? Aidha mchango wa kifedha, labda kuna muda mwingine anaendaga dukani, mchango wako ulikuwa vipi kwenye biashara zako?
Mke wangu mimi namshukuru, mchango wake ni mkubwa.
Ndio.
Kwa maana mimi nimekaa naye kuanzia muda mrefu, kanishauri sana na bado anaendelea kunishauri, nampenda sana.
Ndio. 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 Okay.
Ana mchango mkubwa sana kwangu.
Ndio.
Kwa maana ni mtu ambaye ananipa ushauri sana.
Sawa sawa.
Kidogo tunachokipata, ananiambia mume wangu tuendelee kukuza biashara yetu.
Ndio. Sio wale wanawake ambaye mkipata kidogo anasema twende tukanywe pombe, twende kwenye starehe.
Na mke wangu hapendi starehe sana.
Ndio. Mkipata hela anafikiria kufanya vitu vya kuzalisha na kuendeleza familia, si ndio?
Tukipata hela anasema tuendelee kukuza biashara yetu.
Sawa sawa. Nipende kumpongeza mke wako, nimpe maua yake kwa namna ambavyo umeweza kumsifia, lakini pia alionyesha mchango mkubwa kwa ile picha ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii baada ya wewe kuwa umetoka, na ile picha ikaonekana amekukumbatia na imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii. Nimpongeze, naomba umfikishie salamu zake, japo tumefika hapa nyumbani hatujamkuta. Ameenda wapi?
Kaenda mjini.
Ah, kaenda sokoni eh?
Kaenda sokoni kuemeemea.
Ndio.
Aje tupate chochote kitu.
Sawa. Kwa muda huu ambao wewe hauna kazi, tunafahamu kabisa kama kazi yako sasa hivi imesimama kwa muda. Familia unaiendesha vipi? Labda unatumia michango ya watu ambao wanakuchangia au kuna kiasi cha fedha ambacho ulikuwa nacho kwa ajili ya kuendesha familia na vitu fulani kama hivyo?
Kama marafiki zangu wanapokuja kunisalimia, wanipa kidogo alichonacho na mimi nilichonacho ndani ambacho tulikuwa tunahifadhi hifadhi na mke wangu, tunatumia tumia hivyo hivyo.
Ndio. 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 Sawa sawa. Kwa hiyo marafiki wamekuchangia kiasi cha fedha, si ndio?
Wananichangia changia kama hivyo, marafiki wanapokuja kusalimia, wanakuja nacho kitu kidogo
Ndio. Ndio.
na tunacho ndani tunaendelea kutumia na sisi.
Vipi labda kwa upande wa ndugu pia?
Ndugu wangu nao pia nawashukuru.
Ndio.
Walikuwa wanapambania na wenyewe.
Ndio.
Tuko nao karibu ndugu zangu, wananisaidia na wenyewe.
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Na basi sawa, mimi nimefurahi sana kusikia hivyo na nimefurahi kusikia unaendelea vizuri, lakini tunaahidi kabisa tutakuwa tunakuja kukujulia hali mpaka tuhakikishe umekaa sawa. Na Watanzania wengi wanapenda kujua, walipenda wakufahamu kwa sababu waliona ile picha, lakini kwenye ile picha ulikuwa huonekani. Kilichokuwa kinaonekana ni zile hisia zako na mwenza wako, lakini pia ulionekana kwa upande wa nyuma unaonekana una mavumbi na nini na vitu fulani kama hivyo. Mke wako baada ya kuwa amefika hospitalini, si ndio?
Ndio.
Ulituambia zile reaction ambazo alizifanya pale mwanzoni. Kwa mara ya kwanza sasa umemwona mke wako. E bana, neno la mwisho kwa Watanzania na kwa wale waokoaji wote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla hatujaondoka.
Watanzania wanawashukuru sana kwa msaada wao mkubwa Mama Samia, tunamshukuru sana.
Ndio. Ndio.
Tunamwombea aendelee kuwepo Mama Samia.
Haya, poa poa, aisee, uwe na siku njema.
Na kwako pia.